Kwa bas bash shikarasa bas bash. Kwa bas bash shikarasa bas bash. Form ya maodi bila chai ishati na mayut bila shati wakicheki mapanti na mayut bila shada hawakuji kupati fika bei za makrom.
Hii ni effect hapa hivi Boka.
Crazy Calif hapa.
Kama Mansling hapa. Mi nimeamka asubuhi tu kama kawaida, nimepigiwa tenje na muri wangu fulani. Nimesikia ati kuna msanii fulani ati ameiba ngoma yetu bana, na vile tumeteseka hapa hivi kufika hadi hapa mahali tuko. Hebu Khalifa chapie
Ngoma inajiita Bash. Msema wenyewe wamerelease ngoma yenyewe leo saa 4.
Baby bas bas, usitoke bash bash. Bash bash, tunapiga bash bash. Baby bas bas, usitoke.
Effect. Kwa bas bash shikarasa bas bash. Kwa bas bash shikarasa bas bash. Kwa bas bash shikarasa bas. Tu something yani. Hadi chorus ni ya ngoma yetu. Na Big Pin huko juu tu manzee. Huyo mzee bana, huku nje tumeng'ang'ana mzee, badala hadi atupige support.
lines, tutafute, tutakuandikia na hata
Ni upcoming, tumetoka ghetto bana. Mtaa huku nje tungekuwa tuna madawa, mnatambua madawa, ugondi ndo hiyo tena. Tunajaribu kakitu kakututoa bana, alafu unatukanyagia manake. Utasapotaje Kenyan music kama nyinyi ndo mnaziua? Wala nyinyi ndo mtulete bana. Kwendangi hivyo bana.
live kando, ukijua hii ni onyo, ngoma tunazo mingi.
Umesikia hiyo? So umesema nini? Si ndio? Lakini msanii kama Chairman alikuwa amezungumzia story hapa na amesema ni hatari kwa mtandao kitu kama hiyo, si ndio? Sasa labda nyinyi mnasema nini? Kama Wakenya manzee wanazungumzia nini? Hiyo? Manzee, hiyo ni hatari sana manzee. Hiyo story ya kusteal ngoma ya Kush Tracey ni hatari. Watu wale watu manzee, kusema za gospel si ndio? Pia kuna msee hapa nacheki huyu mtu amesema ati Kenya hii ngoma ni yao. Anasema the first allegation ni ngoma yao. Nataka tu nikupost manze, usome maoni yako hapo chini. Na usisahau kusubscribe hapo chini manze. The story is usually hivi vitu zinafanyika fanyika. Hapa hapo hivi tuko kwa ground, tuko kwa bus manze. Kush Tracey aliwapo ngoma manze. Unacheki Kush Tracey rada yenyewe, vitu kwa ground ni different. Kuna Shark hapo was about to play this song then I saw claiming it's stolen. Yenyewe mimi siwezi cheza ngoma imeibiwa hata mimi. Bana, kama wasee manze hawawezi andika ngoma siku wanyang'anye basi hizo subscription tupe hawa watu hivi, watu wako creative, si ndio? Si fiti manze kuibiana ibiana. Na kama huja subscribe, subscribe. Cheki kama hii post nakushow sahi hapa. Ukiangalia hii post vizuri unaona hii ngoma ni kama Kush Tracey alipost kwa msanii.
A DTX, you know.
Lakini kusema ukweli, ni nini wako
Mamanzi wanataka nende bash bash,
Machali wanataka nipike bash bash.
kufanya ngoma yake na Kama ngoma yake imetolewa
zungu na mkamba sizi clash clash.
Miluya na makuku hiyo ni bash bash.
100% manze, unajua. Manze. Na umecheki Tracy akasema Kush Tracey si msanii, kuna msee mwingine amenini Octopizzo alisema aliibiwa ngoma manze.
Bash bash, tunapiga bash bash. Baby bas bas, usitoke bash bash. Bash tunapiga bash bash. Baby bas bas, usitoke bash bash. Kwa mdomo nimejaza machewing na gat mashori wa.
Tuko na Shark alisema aliibiwa na Boondocks Gang. Unaweza cheki pia hapo ngoma yao ya Tepeta iliibiwa na Boondocks Gang. Tuko na K7 pia alisema aliibiwa na Octopizzo hapo, unajua manze. Vitu zinafanyika fanyika tu. But iko sawa. Lakini Kush Tracey anafaa okoke, aache ujinga manze. Huku kwa secular hakuna sadaka. Si ndio? Subscribe hapo chini, Mzee Kobe.